Lakini pia unajua huwezi blame wasee, cause we try kuimagine umetulia mtaani, uko na githeri man ametokea kikula githeri, akaenda hapa kinunuliwa sijui ndae, akapatiwa hao.
Tindai ndai wapi?
Hakuna vitu aliduiwa.
Ah, ah. Mzee, unajua kidogo tena social media, masinema.
Ilidanganya.
Ukiona sinema pale, ukiona sinema chunguza sinema.
Asa Yeah.
Ukiona sinema chunguza sinema.
Hakuna kitu alipatiwa.
That's why mimi I prefer watching movies because I know these guys are acting. Yaani unajua
Mi nilicheki alikuwa na paredio wanasema, "Oh, we've given him sijui a title deed." Da.
sasa si unaona sasa hizo ndio vitu sasa zinaharibu. Hizo ndio vitu zinafanya watoi pale chini, na si kwa ubaya.
Oh.
I was being given a sad story by someone. Ananiambia kakuzo kake kadem kako form 2 kame drop out. The reason kame drop out is because kako so popular on TikTok.
Social media. Yes.
Sijui kako na 67,000 followers, sijui nini, na ako na views mingi. So she believes she's an influencer.
Yes.
Na anafaa awache chuo because pia unajua ukisoma, ukisikiza ma YouTube na wapi na wapi, unasikia wase wali drop out of school, lakini they did not drop out from Ngenda Primary, eh? Like me, wase wali drop kutoka Harvard, kutoka wapi, na ni tofauti, unanielewa? So unapata ule mtoi anafikiria yeye saa ni star na anafaa kulipwa hizo vitu anafanya. People have confused being famous and being an influencer.
Influential. Yeah.
Influential ni ufanye kitu, mimi na Mwafu tununue hiyo kitu unasema.
Take kufanya. Yes.
Famous ni ati Zack ni DJ Zack ni famous.
One. Yes.
Si ni true or not? Mwafrika is famous.
Yes.
When it comes to influence, you can only influence people in a certain way, in a certain way, me in a different way.
Different. Yes. Yes.
So influence ni mambo tofauti. Na influence ndio hufanya watu walipwe.
Yeah.
Fame sijaona ikifanya watu walipwe.
Yeah.
Influence ndio itafanya ukisikia Jay-Z anakaa mkani na VIP ticket ni 20,000, unasema, "Acha nilipe nione huyu msee."
Yeah.
Ama unasikia Nyashinski anadu Shin City, unasema, "I have to pay a ticket, let me go and watch for that," because he's influencing you.
Yes.
How is he influencing you?
Yes.
His music iko level una feel, "I need to watch this person perform." Lakini kuna mama mingi unasikianga, unasikia inakubamba, but you never watch, you never go to that show.
Yeah. Ama hata hii majuzi nani aitwa TTNT3 Njugush. Yes.
Yes, unaona sasa kama Njugu si alijaza, it was totally sold out. You understand? Because there are people who follows him and he influences him and they know kenye huyu msee utupatia hapa online ni kali sana.
Yes. Yes. Yeah.
Akisema ako place fulani, mi nitaenda hapo ni muwacha akifanyia hiyo kitu yote tufanyia. That's what influence is. Lakini sasa hii ingine jo, trrr, umefanya pale kidogo ukiswim ni nini, na si kwa ubaya, ni content. Then unafikiria unafaa kuuza bikini. Hapana.
Alafu kile I think mademo wajuagi ni as soon as uko ndethe kidogo, tuko interested kuangalia, unajua. So nacheki kama yeye mtoikaa huyo, kuna tupavat tu tumebambika, hata tunajua ni under 18, lakini bado 'cause unajua kuna ile age watu kaa sisi, unaweza follow mtu juu ya nudity saizi?
Mbaya. Kweli kweli, yeah.
Hauwezi.
Ai, yeah, hapana.
Unacheki, 'cause kuna ile level ukifika ya age una, lakini tu try to imagine tu boy tuko like 25 kwenda chini, hizo ndio vitu zinawabamba.
Kuna level ikifika.
Wako tu online wakitafuta nani uko ndethe, like the more ndethe huko, the more influential huko kwao.
Yeah. Yes. Sasa hiyo ndio uongo na kitu inadanganya watu.
Yeah.
And that's why utaona wase wakitry kupush, but talking about sex and everything, there are people who talk about sex.
Yeah. Yes.
Kuna ma podcast muingia, wase wanaongea about ngwati, but ni ma professionals.
Yeah. Yes. Yeah.
You understand? Like ni kama ma therapist na nini. Yani huyu ni mtu anaongea from a point of authority.
Ule umenikumbusha ule madha nini alienda wapi jo? Ule madha wa K24.
Ule alikuwa anaongea K24 ule. Unakumbuka yake venye ilikuwa inakula hiyo time?
Si ndio jo?
Hata mimi nilikuwa naingoja hiyo after 10 juu lazima nione anatoa style.
Kuna yeye, alafu kuna ude msapere wa Gastates.
Najua ule anauzanga mpaka ma nini, matoys na nini.
Mama dildo, Odem ongea. Unajua odem? Ina yuko States jo.
Si ndio?
Alafu akibonga na bonga na accent ya kisa, wewe huwezi jua ukimwona akichill.
Si ndio? But sasa na content yake ni unique, anaongea mambo.
Ukimwona akichill mtaani States nini?
Yes.
Niko sure hata ka American accent anachapa huko. Lakini akienda online, ni yeye na sisi.
Si ndio?
Yeye kana ni jasa.
Hiyo ni content. Hiyo ni so but sasa mazee juu sometimes unaingia tu Insta huko like hey, yenyewe mazee. Unacheki.
Yes.
But point yangu ni I'm not worried even about us or the people wenye wametufuata. I'm worried about the kids in primary school and in high school wenye wameona Mwafa anafanya podcast.
Yes. Yeah.
So kwa mind yake anaweza fikiria by this hata si lazima ni mali niingie kole, wacha tu nianze kufanya podcast, which is not true.
Yeah.
Because for you to do a podcast, you must be experienced in what you talk about.